Uchaguzi wa Zambia una mafunzo mengi sana kwa sio tu Tanzania na nchi zingine za Afrika, kwa maana ya kwamba kwanza ni muhimu kukumbuka kuwa hii si mara ya kwanza kwa Zambia kufanya mabadiliko ya kisiasa haya ambayo tunayaona hivi sasa. Mwaka 1991 Rais Kaunda alitoka. Mwaka 2011 Rais Banda alitoka na sasa Rais Lungu ametoka. Kwa ni mara ya tatu toka mfumo wa vyama vingi uanze Zambia mwaka 91 kwa mabadiliko kama haya kuweza kutokea. Kwa hiyo Zambia imeweka rekodi nyingine ya kwamba inawezekana chama cha siasa kilichoko madarakani kikashindwa uchaguzi na kikakabidhi kwa chama kingine bila mikwaruzano yoyote. Hii ndio inaitwa ukomavu wa kidemokrasia, kwa Kiingereza democratic maturity. So kwa hilo ni moja ambalo ni la muhimu sana kulitambua kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Zambia. Lakini muhimu ni kwamba kuna funzo kubwa sana kujifunza kutoka kwa huyu aliyeshinda sasa, Bwana Hakainde Hichilema, kwa sababu kwanza hii ni mara yake ya sita kura na kadhalika, na ujumlishaji wa matokeo umefanyika kwa uwazi, matokeo yametangazwa kwa uwazi, na chama ambacho kimeshinda ni chama ambacho kilikuwa ni cha upinzani, ingawa kulikuwa kuna matatizo wakati wa kampeni. Tume ilizuia vyama kufanya mikutano, lakini chama tawala kilikuwa kinafanya mikutano kwa kisingizio cha ugonjwa wa COVID. Lakini hatimaye baada ya matokeo kuwa yameanza kuja, tume iliweza kuhakikisha kwamba matokeo ambayo wananchi wametaka ndio ambayo yanakuwa. Na hapo hapo kwenye mfumo mzima wa uchaguzi sasa, chama chenyewe kilichoshinda cha UPND ambacho ni chama rafiki cha ACT Wazalendo kwa hapa Tanzania, UPND wao waliimarisha mfumo wa kulinda kura kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo kulikuwa kuna, kwa mfano, kulikuwa kuna majaribio ya kuingiza kura bandia, na wenyewe walikuwa na kura bandia pia kwenye uchaguzi wa mwaka huu kutoka chama tawala, lakini kura bandia zilizuiwa kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, na vile vile vijana ambao walihamasika kwa wingi kupiga kura walihakikisha ya kwamba wanalinda kura kwenye vituo vya kupigia kura na hatimaye kuweza kupata viti. Umeona kwamba UPND wamepata viti 109 kati ya viti 150. Na hiyo kulikuwa kuna, kwa mfano, kulikuwa kuna majaribio ya kuingiza kura bandia, na wenyewe walikuwa na kura bandia pia kwenye uchaguzi wa mwaka huu kutoka chama tawala, lakini kura bandia zilizuiwa kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, na vile vile vijana ambao walihamasika kwa wingi kupiga kura walihakikisha ya kwamba wanalinda kura kwenye vituo vya kupigia kura na hatimaye kuweza kupata viti. Umeona kwamba UPND wamepata viti 109 kati ya viti 156 ambavyo vilikuwa vinagombewa. Na mwisho kabisa ni kwenye mmetaka kufahamu kwamba huyu Hakainde Hichilema ni mtu wa namna gani. Mimi namfahamu kwa nadhani miaka 6 sasa, na kitu kimoja ambacho ninachoweza kukisema ni kwamba Tanzania imepata rafiki wa kweli kwa upande wa Zambia, kwa sababu ni mtu ambaye mara zote ametaka kuimarisha mahusiano kati ya Zambia na Tanzania, kwa sababu kama mnavyojua kwamba Zambia inategemea sana bandari yetu ya Dar es Salaam kwa muda mrefu kwa ajili ya mizigo. Hivi hapa katikati kumekuwa na kuporomoka kwa Zambia kutumia bandari ya Dar es Salaam. Naamini kabisa kwamba kwa kuchaguliwa kwa Hakainde Hichilema kuwa rais wa Zambia, jambo kama hili linaweza likapatiwa suluhisho. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Kura na kadhalika, na ujumlishaji wa matokeo umefanyika kwa uwazi, matokeo yametangazwa kwa uwazi, na chama ambacho kimeshinda ni chama ambacho kilikuwa ni cha upinzani, ingawa kulikuwa kuna matatizo wakati wa kampeni.
Tume ilizuia vyama kufanya mikutano, lakini chama tawala kilikuwa kinafanya mikutano kwa kisingizio cha ugonjwa wa COVID, lakini hatimaye baada ya matokeo kuwa yameanza kuja, tume iliweza kuhakikisha kwamba matokeo ambayo wananchi wametaka ndio ambayo yanakuwa. Na hapo hapo kwenye mfumo mzima wa uchaguzi sasa, chama chenyewe kilichoshinda cha UPND ambacho ni chama rafiki cha ACT Wazalendo kwa hapa Tanzania, UPND wao waliimarisha mfumo wa kulinda kura kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo kulikuwa kuna, kwa mfano, kulikuwa kuna majaribio ya kuingiza kura bandia, na wenyewe walikuwa na kura bandia pia kwenye uchaguzi wa mwaka huu kutoka chama tawala, lakini kura bandia zilizuiwa kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, na vile vile vijana ambao walihamasika kwa wingi kupiga kura walihakikisha ya kwamba wanalinda kura kwenye vituo vya kupigia kura na hatimaye kuweza kupata viti. Umeona kwamba UPND wamepata viti 109 kati ya viti 150 na
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.